Mtazamaji, upinzani umepinga hatua ya Rais William Ruto kuelekeza uongozi wa mchakato wa kuwafidia waathiriwa maandamano kuwa chini ya afisi yake. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa wanasema kuwa afisi ya rais ilihusika katika kukiuka haki za kibinadamu na kwamba hawakuwaruhusu kuongoza mchakato huu ni sawa na fisi kuamua kesi ya mbuzi. Sasa wanataka shughuli hiyo iongozwe na tume ya kikatiba kuhusu haki za kibinadamu KNCHR. Ibrahim Karanja anaarifu zaidi.
Suala la fidia kwa waathiriwa wa ghasia na nguvu kupita kiasi za polisi katika maandamano sasa limerejelewa tena, hasa baada ya Rais William Ruto kutangaza mpangilio wa kutoa fidia hizo. Upinzani sasa unapinga uteuzi wa mshauri wa rais Profesa Makau Mutua kama atakayeongoza mpangilio huo, vilevile wakipinga jinsi mpangilio mzima umeamuliwa kufanyika chini ya afisi ya rais, wakisema kuwa ni utawala huu uliosababisha madhara kwa Wakenya, hivyo basi hauwezi kuongoza fidia kwa waathiriwa.
Fisi jameni hawezi kuamua kesi ya mbuzi. And so the executive is complicit. The police have been acting on the orders of William Ruto's government. And William Ruto himself, remember, said, called these young Kenyans terrorists.
The same state that was the aggressor in the Azimio protests 2023, in the Gen Z protests 2024, and in the recent Sabasaba protest. The aggressor cannot therefore be the one to determine the issue of compensation.
Vilevile wanataka iwekwe wazi kiwango cha fidia hiyo, ijulikane wazi ni pesa ngapi kila mwathiriwa ama familia za waathiriwa walioaga dunia watapata. Hili wanataka lifanyike chini ya Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu na wala sio kupitia afisi ya Rais Ruto.
And the matter must be so involving, including the quantum. It cannot be left to William Ruto to decide how much money the victims are going to be paid. That will involve all of us in the judicial space to agree and to be able to look at who has committed what atrocity.
Aidha, upinzani umetaja kuwa mchakato waliozindua wenyewe wa kuchunguza ukiukaji wa sheria na haki za kibinadamu pia utaendelea, ikizingatiwa kuwa suala la fidia halikuangaziwa kwenye bajeti. Wakenya wengi wamejiuliza maswali kuhusu zitakazotoka pesa hizo. Katika mahojiano na NTV majuzi, kinara wa ODM Raila Odinga alisema kuwa fedha hizo ziko.
Members na Azimio. There's always provision of contingencies in the budget. The contingency fund is available. And I just want you to hold your horses. Shortly there's going to be compensations which are going to start.
Ibrahim Karanja, NTV.